Ukitaka uzuri lazima udhurike. Msemo wa Kiswahili unaweza kuwa na uhalisia kwa wengi wenye kutafuta urembo kupitia vipodozi. Jijini Dar es Salaam, baadhi ya watu wapo kwenye wakati mgumu kutokana na ngozi za nyuso zao na maeneo mengine ya mwili kuathirika sana kutokana na utumiaji wa vipodozi usiozingatia viwango wala kuendana na aina ya ngozi maarufu mkorogo. Kwamba mkorogo umewakoroga, sura zimebadilika, huku wengine wakilazimika kujifungia ndani ili kujiepusha na makali ya mionzi ya jua.
Kuna aina fulani ya madini ambayo yanazuia aidha baridi au jua, huwa yanakufa kwa sababu ile ngozi mzuio imeshatoka, ni ngozi nyepesi sana. Kwa hiyo inampelekea mtu sasa, utakuta mtu badala ya kuwa anakuwa anatafuta weupe, anakuwa unakuta yeye anakuwa mwekundu. Sasa pale ina maana tayari ameshaathirika sasa. Kwa hiyo ile ngozi mzuio mara nyingi huwa kawaida yenyewe inaota, ina grow. Sasa ikiota ule wekundu ikishauzuia unabakia kuwa ni weusi kule ndani.
Mbali ya sura zao kubadilika na kutoa ishara uhaba wa kinga, watumiaji wa zamani wanaeleza mazingira ya kuibuka matatizo mengine ya kiafya kwenye miili yao.
Mapodozi ya kizamani yale makali yanaharibu ngozi. Pia unaweza ukapata ugonjwa wa kustuka, moyo kupiga, unaweza ukapiga moyo bila sababu yoyote.
Athari yangu ya ngozi ya losheni, huwa nikitembea juani naathirika sana, napata maumivu makali, au nikilala hata kama nisipotumia huwa natoka machozi mpaka nasikia kama pilipili kwenye macho, yani anafukuta.
Wakati wengi wakiunguzwa na mkorogo usiozingatia vipimo vya kitaalamu, pia kutofahamu vipodozi sahihi kulingana na ngozi zao inatajwa kuwa chanzo chengine cha matatizo.
Lakini kutokana na ile vile vitu hawajui kitu kilichowekwa kule ndani, ndio kitu kinaitwa mkorogo. Wengine wanachanganya mpaka yale maji ya betri, anatangana na ile kitu kinaitwa jiki ya kufulia nguo. Kwa ile ndio inaenda inaondoa ile ngozi. Lakini kama utakuwa na tunasema mkorogo poa, ni vitu ambavyo vinakufanya unajipodoa, yani unakuwa unajipodoa hui mweupe, unakuwa una rangi fulani ya kung'aa.
Wakati matumizi ya vipodozi yakiongezeka kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania, hapa sikia neno la mkuu kabla hujavunjika mguu.
Kwa hiyo mimi nawashauri vijana waache mapodozi hayo makali, turudi kwenye mambo yetu ya asili. Mimi nimeona athari zake, watu wengine wameumia sana, na nimeacha sasa hivi naona nimerudi, ngozi zangu za zamani zinarudi na nimependeza.
Ushauri wangu, wanatakiwa waende sehemu sahihi kwa ajili ya kupata maelezo au ushauri kwa ajili ya vipodozi, kwa sababu najua watu wengi, wakina mama wengi au wanaume wengi wanapenda kupendeza, katika hali ya kupendeza. Sasa anakuta ameingia katika vipodozi ambavyo badala ya kufanya apendeze anakwenda kujichubua.